Ni mwaka 2022 Disemba kama 21 ama 22 ya.
Ndio, tangu umetoka hapa pia Simba hajawahi kupata matokeo Kaitaba.
Yes, na hata siku ile alisare 2-2. Daudi Bukenya nafikiri ndo alisawazisha bao.
Bila shaka umekuwa ukiendelea kufuatilia mechi ambazo zinafanyika hapa Bukoba, Simba na Kagera Sugar. Nini unafikiri kinafanyaga mchezo huu kuwa mgumu?
Nafikiri ni unajua kwenye mpira wa miguu kila mechi na tabia zake, wanasema it's the attitude and the behavior of the game. Attitudes ni zile vijitabia vya mchezo husika, kwa maana ya kuna timu kama Crystal Palace ikicheza na Manchester City, you always expect a difficult game cause Manchester City hata yeye mwenyewe anaamini hii ni mechi tough, na wao Crystal Palace wanaamini hii ni mechi yetu. Kuna imani ambayo ukishajenga mpira wa miguu tunasema it's a game of mental calculations versus muscles reaction, kwa maana ya kile ambacho ubongo wako unafikiria na miguu inaamua vivyo hivyo. Kwa hiyo it's a game of expectation, kwamba ni game ya matarajio kwao, wanaamini kwamba inawezekana sisi kuweza kumsumbua Simba.
Wake pamoja na uwezo wake wa uwanjani, tafsiri yake Kagera Sugar ndo anashinda kwenye hiyo mentality.
Yeah, kwa sababu yani ili uweze kushinda mpira wa miguu tunasema ni mchezo ambao unaanzia zaidi kichwani. Kwa hiyo wewe kuanzia kwa wachezaji wako wakiwa wanaambiwa kwamba hapa sisi mechi yetu ya kushinda huwa ni hii, ama sisi huwa tunashinda dhidi ya Simba, absolutely lazima watakuwa wanakuja wakiwa wanaendelea kupambana na kuweza kuonesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo you do expect kwamba hata kuelekea kwenye mechi hii, kuanzia kwenye maongezi ya management kwenda kwa wachezaji, watakuwa wanapambana kuwaaminisha wachezaji kwamba hii ni mechi yetu, inawezekana kushinda, huwa tunashinda. Tunaweza tukafungwa mechi zote, lakini mechi hii tunashinda. Msimu huu nafikiri wameshinda mechi mbili tu. Wameshinda dhidi ya Dodoma Jiji ambayo inafundishwa na Mecky Maxime. Kuna story behind pia. Wameshinda dhidi ya Ken Gold ambao ni wabovu kwenye ligi. Tafsiri yake ni kwamba kwa Mecky Maxime huenda waliambizana, jamani, huyu tunamjua wa hapa hapa nyumbani. Dodoma Jiji ana performance bora kuliko Kagera this season, lakini ni swala la wachezaji kuambiwa tu, jamani, huyu tunamjua, tufanye vyovyote tuweze kushinda mechi hii. Kwa hiyo nafikiri watakuwa na hiyo spirit.
Na kinachofurahisha kwenye game ya kesho ni kwamba kila Simba anapokutana na Kagera Sugar nyumbani, Kagera Sugar anakuwa kwenye nafasi mbaya. Yaani kwa maana kwa kwenye msimamo wa ligi anakuwa mwisho. Tunakumbuka jana wakati ligi inamalizika msimu jana alikuwa pia kwenye nafasi ambayo pengine angecheza playoff. Na sasa hivi tunakutana na Kagera Sugar au Simba anakutana na Kagera Sugar akiwa tayari kwenye nafasi zile zile za mwisho. Na hapo ndo watu wanajiuliza maswali, kwa nini mtu aliyeko nafasi ya mwisho akikutana na Simba kwa zaidi ya miaka 3 inakuwa ni shida? Kuna uhusiano wa mechi na nafasi ya timu?
Hapana, hakuna uhusiano. Ndio hiyo tabia ya mchezo wenyewe tuliokuwa tunaisema, kwa maana ya timu inaamini nini kwenye huo mchezo. Probably Kagera huwa wanaamini hii ni mechi yao, wao wanaamini kwamba tunaweza kushinda dhidi ya Simba. Kwa hiyo regardless tupo nafasi ya ngapi, regardless tumepoteza na nani, regardless tumeshinda na nani, regardless tumekuwa na msimu wa aina gani, mechi yetu na Simba do or die, lazima tutashinda na tuna uwezo wa kushinda. Kwa hiyo wakishaaminishana hivyo, kinachofuata ni utendaji tu ndani ya kiwanja, kwa maana a player to player, a belief to belief, a set of belief. Kila mtu anaamini inawezekana na ndivyo inavyokuwa.
Tuachane na mchezo huo, ligi kwa ujumla unaizungumziaje na Upete? Na wewe umejaribu asilimia kubwa ya michezo umeishuhudia live. Nini ambacho unafikiri ligi ikoje, lakini pia nini utofauti wa ligi hii na msimu uliopita?
Utofauti sio mkubwa sana, lakini nafikiri kuna improvement. Ni ngumu sana kukuta Simba, Yanga na Azam tayari karibu kila mtu kashapoteza mechi mbili mpaka tatu kwenye raundi ya 15. Huwa sio kitu cha mara kwa mara, na wao wapo raundi ya 12 tu, maana yake mpaka kufika raundi ya 15 kuna possibility tukashuhudia timu nyingi zikiweza kuwa na alama nzuri. Lakini pia sikumbuki ni lini tumeona mara ya mwisho Simba na Yanga wapo nje ya mbili bora, hata msimu ungekuwa umekaaje mpaka kufikia kwenye mzunguko wa kwanza kumalizika. Kwa hiyo always huwa ni ligi ya Simba na Yanga, na hata mmoja kama yupo down mwingine basi anakuwa juu, lakini sasa hivi ni tofauti. Unaona Azam FC yupo juu, Singida kwenye nafasi ya pili, na bado hata mfululizo wenyewe wa mechi bado haukupi urahisi hivyo, kwa sababu Simba kitoka hapa, kituo kinachofuata anaenda kucheza na Dar es Salaam nafikiri tarehe 24, alafu tarehe 28 anaenda mkoani Singida kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Unaweza ukatizama tu ratiba waliokuwa nayo, sio rahisi hata kidogo. Ni ratiba ambayo inahitaji Uwe na wachezaji ambao wana endurance ya kutosha, physical ability yao ni ya kutosha, lakini pia duality yao, unyumbufu na unyumbulifu uwe ni wa kutosha sana, lakini pia wawe na uwezo wa kufanya recooling ndani ya mchezo. Nilimuuliza mwalimu, mnajaribu kufanya recooling ndani ya mchezo kwa maana ya kujaribu kupunguza wakati mchezo unaendelea? Akasema yes, kuna wakati tunalazimika kufanya hivyo kutokana na fixture yetu ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo unaelewa kile ambacho wanakipitia na inawezekana tukashuhudia kitu cha tofauti. Kwa hiyo honestly speaking, sitarajii ubingwa kwenda maeneo tofauti na hayo, lakini ushindani at least sasa hivi unaonekana kuliko ilivyokuwa awali.
Umezungumzia hiyo issue ya recooling. Jana tumezungumza na Ateba akawa anasema anapata changamoto kubwa sana kutokana na ligi aliyotoka. Aliyotoka ni tactical match ndio zinakuwa zinafanyika, lakini huko amekuja kwenye physical match ambayo sasa unatumia nguvu zaidi, na swala ambalo actually ni kama linamsumbua kwa sababu hajalizoea. Pengine nafikiri hili pia inaweza ikawa lina athari pia kwa wachezaji kushindwa kuziwezesha timu zao kushinda kutokana na aina ya ligi ilivyo.
Una expect physical battle, una expect kwamba lazima wachezaji, hiyo ni attitude na culture ya ligi. Yaani kuna ligi, kwa mfano ligi nyingi za Arabuni wachezaji wao wengi ni technical gifted. Ukienda Afrika Magharibi wengi ni physical gifted. Ukija hapa kwetu wachezaji wanacheza physical licha ya kwamba maumbo yao mengi sio physical hivyo. Kwa hiyo una expect iweze kutokezea mara kadhaa, kwa sababu wachezaji pia wanakuwa wana imani hiyo kwamba tunaweza tukacompete, tunaweza tukashinda dhidi ya Simba ama dhidi ya timu yoyote. Kwa hiyo inawezekana kabisa, na wanaenjoy pia kucheza mechi hii. Na nitakupa mfano mwepesi wa hii mechi ya Kagera. Ukumbuke hii ni selling point ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanaamini kupitia mechi hii peke yake naweza nikaonekana kwenye hili dirisha dogo na nikapata malisho mengine yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo let us expect it kwamba inaweza ikawa ni battles za namna hiyo, kwa sababu wachezaji wengi wanapokutana na timu za Simba na Yanga wanaamini ni selling point kuelekea kwenye madirisha ya usajili.
Nikushukuru Pete.
Shukran.
Asante.
Pengine.
Nitakupa mfano mwepesi wa hii mechi ya Kagera. Ukumbuke hii ni selling point ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanaamini kupitia mechi hii peke yake naweza nikaonekana kwenye hili dirisha dogo na nikapata malisho mengine yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo let us expect it kwamba inaweza ikawa ni battles za namna hiyo, kwa sababu wachezaji wengi wanapokutana na timu za Simba na Yanga wanaamini ni selling point kuelekea kwenye madirisha ya usajili.
Nikushukuru Pete.
Shukran.
Asante.
Pengine.
Kwa hiyo unaelewa kile ambacho wanakipitia na inawezekana tukashuhudia kitu cha tofauti. Kwa hiyo honestly speaking, sitarajii ubingwa kwenda maeneo tofauti na hayo, lakini ushindani at least sasa hivi unaonekana kuliko ilivyokuwa awali.